Nakuru hoye! Nakuru hoye! Wacha nione salamu ya vijana wa Nakuru, vijana wa Nakuru, vijana wa Nakuru. Baringo hoye! Baringo fire! Wacha nione salamu ya vijana wa Baringo, vijana wa Baringo. Nyandarua hoye! Nyandarua ni fire, si fire? Nyandarua ni noma, si noma? Wacha nione salamu ya vijana Nyandarua. Asante, naomba tuketi, please let be seated. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Ni leo, si leo? Ni leo, si leo? Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu siku ya leo mumekuja baada ya kuhudhuria mafunzo ambayo mlikuwa mmepewa na baada baadhi yenu kupokea ile first tranche ambayo tulikuwa tumetoa ya Nyota, na leo tuko hapa kwa second tranche, na kuna wengine wachache ambao wanapata first tranche leo, kwa sababu tunataka tuendelee kuongeza idadi ya vijana ambao wananufaika. Tuongeze tusiongeze? Tuongeze tusiongeze? Jameni, niseme ya kwamba hivi karibuni vile tunaendelea, wale wanakuja mu settle down. Hivi karibuni nitasimamisha huyu mkutano ili sisi zote tumsikize Mheshimiwa Rais ambaye ataongea moja kwa moja kutoka Nairobi, na tutakuwa tunamsikiza tukiwa hapa Nakuru. Leo tumesema vijana wote ambao ni beneficiaries wa Nyota wapate pesa yao. Every young person in Kenya who is a beneficiary is receiving their disbursement today simultaneously. 122,000 young people simultaneously will get their money today before tutoke hapa. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni noma, si noma jameni? Mimi naona kuna watu wanashindana na Rais Ruto. Kazi kama hii ya vijana ambaye rais anafanya, there is nothing you can do about it. Na hakuna vile unaweza ambia vijana ati wewe kazi yako ni kutumia vijana kukupigia makofi na kelele, alafu you are comparing with yourself with President Ruto who is going out of his way to empower the young people of Kenya. Nimesema kuna vijana walipata first tranche ya hii pesa early in the year in February, about 123,000 young people. Wengine wamezamazama hapa na pale for one reason or another, but the majority of those young people are continuing. 88,000 are continuing the journey, which is a good number, and we have added another 33,000 new beneficiaries. So today we are disbursing a total of 122,000 young people across Kenya, and you are getting 25,000, but 3,000 will go to NSSF as your saving. 22,000 shilling utatoka hapa ikiwa kwa simu yako. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? So leo ni leo, na msema kesho ni muongo. Mimi nasikia watu wengine wakisema, "Oh, 50,000 ni pesa kidogo, 22,000 ni pesa kidogo." Kama unafikiri pesa ni kidogo, wewe kuja utuletee mingi zaidi. For the time being, we are grateful, and in future we will expand this grant so that it can be more than as it is at the moment. But we are grateful we are able to provide some support for our young people who would never have gotten this kind of support anywhere. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Kwani William Ruto ndio rais wa kwanza? Si kumekuwa na marais wengine? So wacha tuseme ukweli ya kwamba tumeanza pahali pazuri, and I am saying in future this program needs to be expanded to have more beneficiaries. The government will also expand so that we can also look at what we can add on top of what you're providing today. Hapa Nakuru, Baringo and Nyandarua today tuko na vijana 8,900 ambao tuko nao leo. 8,900 young people. 4,100 are from Nakuru County because we are getting from every ward, and Nakuru County has more wards than the other two counties. We are getting 70, at least 70 per ward. So Nakuru, today, we have a total of 4,100 young people who are going to get their 22,000 in their phone, 3,000 in their savings, na watatoka hapa na pesa yao. Niseme nisiseme? So, out of the 4,100, 3,000 are getting their second tranche. 1,100 are first-time beneficiaries. Same amount. From Baringo, Baringo hoye. From Baringo, we have 2,900 approximately young people today, out of which 1,900 are continuing. They are getting their second disbursement, and about 1,000 are getting their first disbursement. And you will leave here today with your money. Nyandarua, again, 70 young people per ward. We have a total of 1,900 beneficiaries from Nyandarua. Approximately 1,500 of them are getting the second disbursement, 400 approximately, to be exactly 82 are new beneficiaries. Mradi huu unaangazia vijana ambao masomo yao hayakuendelea mpaka wafike university ama college. Wameenda labda mpaka class 8 mpaka form 4 hapo. Hawakufanikiwa kwa sababu moja ama ingine, labda karo ilikosekana, labda hawakuwa na wazazi. Ni vijana ambao hawangepata nafasi kama hii, hawana degree, hawana diploma. Ya pili ni kati ya miaka 18 mpaka miaka 29. Jambo la tatu, nusu ya vijana wote ambao wananufaika ni wanaume, nusu ile ingine ni wasichana ama wanawake. 50-50 equity. 50 men, 50% men, 50% women. Pia 5% ya pesa yote ambayo tunapatiana hapa kwa hii program ya Nyota iko katika persons with disabilities, wale walemavu. Kwa hivyo tumehakikisha ya kwamba kila mtu ameshughulikiwa, jinsia zote, wanaume, wanawake, walemavu, kaunti zote za Kenya 47, wodi zote za Kenya 1450. This is the fairest government program ever. Very balanced, reaching out to the grassroots and targeting young people who could not have been helped because other programs have been targeting those with degrees and diplomas. Na niseme hivi kwa sababu tuko karibu kwenda live, ya kwamba hii Nyota business support is just one out of four components of the Nyota program. Tuko na components zingine. Kuna hii ya business support where we are targeting 120,000 young people. That number will increase kidogo. We will stretch the resources for business support. Then we have another 90,000 young people who already have started something we call on-the-job experience. 6 months attachment to industry so that they can be equipped with skills Za kufanya kazi ya mechanic, ya kufanya kazi ya fundi, ya kufanya kazi nyingi ambazo wanaweza kufanya. Another 20,000 young people will benefit from another component called recognition of prior learning. Vijana ambao ni fundi lakini hana certificate, anajua kutengeneza meza, anajua kujenga na mawe, anajua mambo ya stima lakini hana certificate. We will give them a little bit of training and certification for a few weeks, alafu taasisi ya serikali ambayo inaitwa National Industrial Training Authority, NITA, itawapatia certificates ikishirikiana na Technical Training Institute zetu katika Kenya.